بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب.
Kipindi cha Aljawabul Kafi, jawabu lenye kutosheleza, fursa ya kuuliza maswali mbalimbali ya kidini na kisheria na kujibiwa papo hapo kupitia nambari 0713106805.
Asante sana. Swali letu lingine katika siku ya leo anasema, assalamu alaikum, mimi nina biashara ya duka. Je, nikiuza vitu kama maji, juice, soda na kadhalika kwa watoto wasiokuwa Waislamu inafaa katika mwezi huu wa Ramadhani? Anaitwa Musa kutoka Lushoto. Karibu sana Sheikh.
Naam, kama duka lake la jumla mfano la ndani yake kuna vitu mbalimbali, kuna nyunga, kuuza nyunga, kuna kuuza dawa za meno, kuna dawa za mbu, kuuza nini, kuuza na pakti za juisi, kumuuzia mteja pakti ya juisi, unaona eh?
Sahihi.
Kama hanywi hapo ni ruksa, kwa sababu sasa sisi tunaofunga tunataka kwenda kufuturu na majuisi, tukanunue wapi sasa?
Na tunanunua muda ambao watu wamefunga.
Si lazima tununue watu wakati watu wamefunga, unaona eh?
Sahihi.
Lakini tuzungumzie mtu ana kiduka maalumu cha juisi, kazi yake ikiwa ni mwezi usiokuwa Ramadhani, yeye kufungua watu wakanywa majuisi na makeki na biskuti, mabaiti yale wanaita.
Sahihi.
Sasa huyu sasa pana angalizo, je, amefungua wapi hili duka? Kalifungua uraiani, mahala ambapo hapana magonjwa wala wasafiri, haifai kwa kauli za wanachuoni katika heshima ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Sahihi.
Unaona, kama hapana budi basi auze, wanaita ni take away.
Tayib.
Kama ni kitu cha juisi ya pakti wamuuzia mtu na violoso vile wamfungia kwenye karatasi, mfuko huyo ondoka, asinywe pale.
Sijikaa kituo.
Si masala kaja mimi lakini Mkristo basi Muislamu, awe Mkristo si Muislamu, heshimu miji ya Waislamu, kuacha kunywa hadharani. Wataka mimi wewe una njaa hii nakuuzia, nenda kanywe popote, lakini si hapa kwangu.
Sahihi.
Naona hiyo ndio sifa ya biashara ya vinywaji na vinywaji ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wengine maskini ya Mungu, tamaa, Waislamu wenzetu tunawakuta humu wanafungua fungua vijihoteli vyao, hasa hawa kina mama ntilie, Mwenyezi Mungu aongoze maskini.
Amin.
Njaa zinawapelekea wana hofu na maisha.
Kabisa kabisa.
Lau kama angepika futari labda angepata wateja, Mwenyezi Mungu Razak Dhul Quwwatul Matin.
Tayib.
Lakini sasa eka kipazia ili watu majikobe mijitu mizima inaingia humo ikabugia we, kitoka hapo ajifuta na taulo midomo kabisa mikavu na jitasbihi refu, subhanallah, ashhadu an la ilaha illa Allah, kumbe kashiba eh?
Jifiche eti. Mcha Mungu. Tena kwenye kufuturu upo. Ndio.
Unaona eh? Sasa hii kwa hakika ni katika namna ya kueneza maovu. Wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi wal udwan. Naam.
Kinakuwa hewani mubashara kupitia Radio IHSAAN FM 102.1 kila siku ya Jumatano saa 3:30 za usiku. Insha Allah tutakuwa naye Sheikh Salim Abdurrahim Barahiyan. Usikose kusubscribe kwenye YouTube yetu ya IHSAAN TV uyapate maswali mbalimbali ya kipindi hiki insha Allah.
كفاك أن تخرج من دنيا الورى